Watanzania, mhini na mhiniwa wote wamoja. Rais wa Kikenya na huyo rais wenu waliketi meza moja, na kama mmoja mhini mwenzake mhiniwa, uhini ndio ilikuwa mada kwenye ile meza. Kabla muendelee kutupa vijimambo na vijisarakasi, mwanzo tunataka ripoti kamili ya kuwa rasilimali zote zilizo nchini Tanzania ziko kwenye mamlaka ya serikali ya Kitanzania. Yaani hapana vijibwa vilivyotoka humo nje nje kuja kutumia ama kutengeneza pesa kwa kutumia rasilimali hizo. Ya pili, mhakikishe kuwa rais wenu sio mwizi kama huyu tunaye huyu huku. Ya tatu, kuwa na uhusiano mwema kati ya hela za kiserikali na matumizi yake kwa wananchi. Aise. Ya nne, fuo zenu zaitwa port kwa Kiingereza, muwe na uhakika kuwa zinamilikiwa na serikali ya Tanzania. Nikisema harambee, mnasemea huyo wenu one time. Kama hizo fuo haziko kwenye mamlaka ya nchi yenu. La mwisho, muwe na uhakika kuwa serikali yenu haiombi madeni ya kipuzi puzi, kwa kuwa nyinyi mnaotozwa ushuru ndio mtakapolipia hizo deni. Hata akifa huyo mama wenu Samia Suluhu, mali yake haitatolewa ilipe deni zenu. Sasa kabla mwanze kubweka bweka kama watu ambao hawana akili na kufuata hilo jimama lenu linalosema tumeharibu nchi. Sisi tunataka uaminifu kutoka kwa viongozi. Ndio maana tunabweka bweka kama ninavyobweka sasa hivi. Tukimalizana na hayo, ama mkiwa na ripoti kamili ya vitu kama hivi, sasa tunaweza kufanya maongezo, yani we can now talk. Na Kiswahili kimekuwa kigumu, inatakiwa kwenda kwetu. Tunaweza kufanya maongezo ya kimaana, ama Kapteni ata hack mpaka treasury. Yeah.